Karibu tena katika chaneli ya IsaacParuz. Siku ya leo tutaangalia siku za hatari kwa mwanamke ambaye anaingia periodi au hedhi kwa kipindi cha siku 3. Kwa maana hiyo tunasema siku ya kwanza hii anaingia periodi, siku ya pili hii anaingia periodi, siku ya tatu hii anaingia nini? Periodi. Kwa maana hiyo tunasema 1, 2, 3 hapa anakuwa yupo kwenye siku zake za nini? Tunasema yuko kwenye period au hedhi. Sasa kama wewe mzunguko wako ni wa siku 3, unapotoka period siku ya tatu, hesabu siku 4 mbele, na siku 4 hizo zitakuwa ni siku salama. Kwa maana hii ni siku salama, hii ni siku salama, hii ni siku salama na hii ni siku salama, kwa maana ya 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo hizi tunasema ni siku salama pindi unapokuwa umetoka katika nini? Katika period. Sasa basi, hii siku ya 8 hii ina walakini. Kwa maana gani? Hii tunaita ni 50-50, asilimia 50 kwa 50. Kwa maana hiyo hapa asilimia 50 unaweza ukapata mimba au ujauzito, au unaweza usipate ujauzito. Kwa hiyo kwa sababu ni 50-50, ndio maana tunasema unapotoka katika period unahesabu siku 4 tu. Hii ya tano haitabiriki, lolote linaweza likatokea. Na unapomaliza kuhesabu hizi siku 4 ukaongeza na ile siku ya tano, utatakiwa kuongeza tena siku 7. Hizi siku 7 tunasema ndizo siku za hatari. Kwa maana hiyo hii 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kwa hiyo tunasema kuanzia siku ya 9, ya 10, 11, 12, 13, 14 mpaka 15, hizi ni siku za hatari. Kwa hiyo hizi ni siku za nini? Za hatari mpaka hapa. Hizi ni siku za hatari. Na siku za hatari zinapoisha, maana yake kwa maana ya siku 7, siku nyingine zote zitakazofuata mpaka mwisho wa mzunguko, hizi siku zote zitakuwa ni siku nini? Siku salama. Sawa? Kwa hiyo wewe unachotakiwa ni kushika kanuni hii. Siku nyingine wewe period inaweza kaa haijaingia siku ya kwanza, kwa maana ya tarehe 1. Labda tuseme wewe period imekuja kuingia kwenye tarehe, labda tuseme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, sawa, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Mzunguko wa siku 30. Wewe unachotakiwa ni kushika kanuni tu. Tuseme labda tarehe 1 au kuingia period, tarehe 2, 3, 4, ukaja kuingia tarehe 5 period. Na wewe kwa sababu mzunguko wako ni wa siku 3, maana yake itakuwa ni hizi hapa. Hizi ndio siku za nini ambazo umeingia period. Unachotakiwa kufanya, hesabu kwamba siku 4 baada ya kutoka period ni siku salama ambayo itakuwa ni siku ya 8, ya 9, ya 10 mpaka 11. Alafu ile siku ya tano maana yake 1, 2, 3, 4. Hii siku ya tano hii haitabiriki, ina mambo mawili, ina 50 kwa 50, unaweza ukapata mimba au usipate. Baada ya siku 5 kuzihesabu kuwa ni salama, baada ya hizo siku 7 zitakazofuata ni siku za hatari. Kwa maana hii 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hizi ndizo tunazosema ni siku za hatari. Na baada ya hapo siku nyingine zote zitakazofuata ni siku salama. Kwa hiyo ni wewe tu kushika hii kanuni ambayo itakusaidia kesho na kesho kutwa kuepuka kuingia katika hatari. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 mpaka hapa. Hizi ndio tunasema siku za hatari. Lakini sasa Nikukaribisha uendelee kufuatia chaneli yetu, subscribe, share na kwa wengine, na kwa mawasiliano tutafute kupitia namba 0629066391. Asante na tukutane katika somo lingine.